Sureji Mpolipoli, pole sana na matatizo yaliyokukuta katika familia yako. Nilihuzunishwa sana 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 sana, lakini nikuahidi kitu kimoja. Umefika katika himaya takatifu, utakuwepo katika himaya yangu kwa kipindi chote hicho, ila nina angalizo moja. Nitahitaji ufuate taratibu zilizoandaliwa na himaya yangu. Nitahitaji ufuate taratibu zote zitakazoamriwa na himaya yangu. Endapo utazifuata, basi mimi na wewe tutakuwa marafiki.
Nimekuelewa Luwatani, na ninashukuru sana kwa kunipokea kwenye himaya yako na kuahidi kitu kimoja. Nitafuata taratibu na kanuni ulizoziweka kwenye himaya yako. Nitamsujudia kila mmoja kulingana na nafasi yake, na nitafuata kila kitu utakachohitaji nikifuate. Na sio hivyo tu, nitawasujudia zaidi wake zako.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama utaweza kumsujudia kila mtu ambaye yuko katika himaya hii, nitafurahi sana kusikia hivyo, na nitafurahi kuona kwamba Sureji Mpolipoli yuko imara. Na nitahitaji ushirikiane na vijana wangu ambao wako katika himaya hii. Sureji Mpolipoli, karibu katika himaya yangu.
Asante sana.
Oh, Kajiko. Aye. Oh, Kajiko. Kajiko. Kajiko.
Sureji Mpolipoli, wewe ni rafiki yangu.
Naona umechagua.
Na nimeweza kuchagua, maana baba yangu alichagua, babu yangu akachagua, baba yake na babu yangu naye alichagua. Mimi nani nisichague?
Mdodo wangu chono nyemee chisa hazi.
Naisaka ng'uze, mbona na wasiwasi sana na mkaka hayo.
Jamani, unamwekea wasiwasi mtu bado mgeni. Ni wasiwasi gani huo mdogo wangu?
Na mashaka naye sana.
Yaani agwe winama munamba ikaline kalagwe anza kiwesa vibi.
Sokozo ne alilonga lonjo le ndugu na mlume wetu.
Undugu asina. Hawana undugu kabisa. Isipokuwa ile familia ule kijana na mume wetu walikuwa wanafanya matambiko sehemu moja. Na ndio maana hata alipokuja mume wetu hajawa mgumu kumpokea, acha kumwekea mashaka mdogo wangu.
Ninga naye mbula yangu ya mlema kabisa.
Kajiko, Kajiko. Himaya tukuku yaliyaye. Oh.
Kajiko, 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 Kajiko.
Sikiliza mdogo wangu, nadhani mazingira jinsi yalivyokaa unayojua, kuna vitu vingine inabidi tuwe tunatumia akili. Sawa sawa, tuko hapa kwa sababu maalum. Mimi nakutegemea wewe na wewe unanitegemea mimi. Umeelewa?
Nimekuelewa ndio.
Sasa wewe fanya ujinga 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 wako, sikiliza maneno ya watu, changanya changanya na habari za huku na kule, dili liharibike.
Sawa kaka.
Kwa makini.
Sawa.
Kajiko. Kajiko. Oh, Kajiko.
Kajiko, hivi ni mara ngapi nakukataza kufanya hiyo michezo yako ya jinga hiyo?
Lakini mimi nakupenda. Eh? Unataka nisipokufanyia unataka nikamfanyie nani? Mbona nifanyia hivyo?
Kwa sababu wewe hukuelewi, husikii na utambui ninachokizungumzia. Wewe nisikilize, tambua kwamba mimi hapa nipo kwenye himaya ya watu. Unataka kuniharibia? Mjinga eh? Mimi sikupendi, sikutaki. Unaelewa?
Mimi nakupenda.
Toka.
Kajiko, Kajiko. Hey,
Kajiko! Kajiko! Kajiko!
Eh.
Njoo.
Kajiko, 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 Kajiko.
Wewe naomba unisikilize kwa makini. Kwa ulichokiona leo, ole wako nisikie umemwambia mtu yoyote humu ndani. Hichi kichwa chako kitakuwa halali yangu. Unanielewa wewe?
Sawa, nimekuelewa.
Unanisikia?
Ndio.
Toka hapa, potea.
Kajiko, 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 Kajiko.
Kama mke wangu, mimi ninavyokuambia, kuna baadhi ya mambo ambayo unapaswa uyafanye kwa wakati wako sahihi. Na hiyo tabia hata mke mwenzio nimepigiza naye kelele jana. Hivyo basi nahitaji kijana wangu Nyomokela Aje awe mrithi wangu mimi na sio mtu mwingine. Hii maya nilirithishwa na baba yangu, baba yangu akarithishwa na baba yake, na sio tu baba yake, baba yake alirithishwa na baba yake. Na mimi kama Luatani Washawasha nataka nimrithishe kijana wangu Nyomokela Washawasha himaya hii. Mengi sana najitahidi kuzungumza naye kulingana na umri alionao kwa sasa.
Nimemkuta mke wako na Sureji wanafanya mapenzi vichakani.
Unasema?
Ndiyo.
Ah! Toka. Nitie mlinzi. Sawa. Sureji. Kijana wangu Sureji mpolipoli. Umeona mke mwenzako anayoyafanya?
Kajiko. Kajiko. Kajiko.
Kajiko. Vipi?
Yaani nilikuwa nakutafuta kijiji kizima sijakuona.
Kuna habari gani?
Kuna umbea yani, kaka yako kafumaniwa na mke wa Aliwatan.
Kakaangu mimi?
Kaka yako ndiyo. Anatafutwa na askari, yani kijiji kizima anatafutwa yeye.
Una uhakika lakini?
Ndio hivyo, fanya haraka, yani fanya haraka haraka.
Kajiko. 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 Aye, himaya tukufu yaliaye. Oh, Kajiko, Kajiko, Kajiko. Kajiko, Kajiko.
Tusipopata mwafaka wa hili, sitoruhusu mtu yoyote kulala usiku wa leo.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini inabidi ukae chini na ukae ufikiri, ujue jinsi ya kufanya.
Sawa, waweza kwenda.
Sawa.
Kajiko. Himaya tukufu yaliaye. Kajiko, Kajiko, Kajiko.
Kuna nini?
Huko wanataka kuniua.
Hebu vuta pumzi kwanza.
Dada nisaidie.
Kajiko.
Habari binti.
Salama.
Hujamwona kuna mama kapita hapo?
Hapana, sijamuona.
Kajiko, Kajiko. Aye, himaya tukufu yaliaye. Oh, Kajiko, Kajiko, Kajiko. Kajiko, Kajiko. Kajiko, Kajiko, Kajiko. Kajiko, Kajiko. Kajiko, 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 Kajiko.
Baba, ina maana ipo siku na mimi nitamiliki hii himaya yote, alafu nitakuwa chifu wa hii himaya. Watu wote wataniheshimu wakisema huyu ndo mtoto wa mzee Washawasha, na mimi nitakuwa na wake watatu.
Kijana wangu,
Ndio baba.
Najua unatamani sana kuwa kama mimi, ila kuna mambo unatakiwa uzingatie. Kumiliki himaya kama hii sio jambo dogo. Inahitaji uwe na nguvu, uwe na nidhamu, pia uwe na akili.
Sasa baba, kama kuhusu nguvu, walinzi wapo. Mimi nguvu za nini sasa? Huku mmoja na huku mmoja, hata adui akija wao wanapambana kwa ajili yangu. Na kuhusu akili, mzee wangu wewe una akili. Ko mimi Nyomokela nimelisi akili kwa babangu chifu Washawasha. Hivyo haina shida baba. Na kwa sababu wewe una wake watatu, babu alikuwa na wake wawili, wewe una wake watatu, mimi mtoto wako Nyomokela, kijana wako pendwa, na kuahidi babangu kipenzi, nitakuwa na wake wanne, huku wawili huku wawili, natembea namna hii nalinga, nasema mimi ndo kijana Nyomokela, mtoto Wa mzee washawasha.
Kijana wangu, kuna muda unanifurahisha sana, ila naomba uamini ya maneno ninayokuambia. Umri wako bado hujafika, na umri utakapofika basi nayo utakumiliki himaya kubwa zaidi.
Sawa, hakika nitafurahi kumiliki himaya kubwa kama ya babangu. Mimi ndio chifu wa himaya hii.
Ile kazi ulionituma sijafanikiwa.
Kijana wangu, nilikuamini wewe ni kijana shababi. Kama unaweza kupigana na wanyama, kukamata wanyama, yule ni mwanamke umeshindwa kumkamata, nahitaji akamatwe,
Sawa.
na endapo atakosekana, hakuna mtu yoyote atakayelala usiku wa leo.
Sawa.
Potea
Kajiko, Kajiko, aye, himaya tukufu yaliyae. Oh, Kajiko, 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 Kajiko,
mpaka mti uishe.
Kajiko.
Baba, nimejaribu kuchuma tu kidogo ili mradi mdomo umechachuka chachuka.
Sawa kijana wangu Nyombo, kuna jambo naomba tuzungumze.
Ni jambo gani hilo baba?
Najua litakushtusha sana, ila ndivyo nahitaji ufuate maelekezo nitakayokupa. Unahitajika kesho usafiri.
Nisafiri niende nje na hii himaya baba? Ina maana hapa nyumbani ni wache, niende wapi? Na mimi sitaki kuondoka, niwe mbali na hii himaya.
Sawa kijana wangu, safari hiyo utakayoenda wewe ni safari muhimu sana. Huko unapokwenda hautokaa siku nyingi sana, na huko ndipo tukwenda kupata mafunzo ya awali ya kuja kuwa chifu. Si unapenda kuwa chifu?
Napenda baba, napenda kuwa chifu.
Basi fuata maelekezo niliyokupa.
Sawa, hamna shida. Nitaenda, lakini nataka nimuage mama kwa sababu sijamuona toka asubuhi. Nimuage ndipo niende.
Nyombo, kijana wangu, ni kweli una haki ya kumwaga mama yako, ila katika swala hili mama yako hapaswi kujua, na mama yako huyo huyo yeye ndio alikuwa anakataa wewe usije kuwa chifu wa baadaye, wewe usije kuwa mrithi wangu wa baadaye. Basi hapaswi kujua chochote kile. Wewe ni kijana wangu wa kiume, tunaongea kiume, basi mambo yetu yataishia kiume. Jiandae kwa safari.
Sawa baba, nakuhakikishia mama hatojua hili jambo kwa sababu nataka kuwa chifu.
Kajiko.
Mdogo.
Mwanangu.
Mama.
Mama yako amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Na kuomba hiyo safari mwanangu usiende. Maana baba yako ametuma wanajeshi huko akamtafute. Kwa hiyo nakuomba usitoke hapa nyumbani.
Mama mdogo, mamangu mimi amepotea. Amepotea wapi? Na nani amekwambia hizi taarifa?
Baba yako katuma wanajeshi wakamtafute mama yako. Kwa hiyo nakuomba hiyo safari usiende.
Kajiko, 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 Kajiko.
Imekuwaje mama? Mbona upo kwenye hii hali unakimbia? Yaani kwani shida ni nini?
Mwanangu, yaani nashindwa hata nianzie wapi binti yangu. Yaani unavyoniona huku na landalanda huku, nimekimbia kifo mwanangu, nimekimbia kifo binti yangu. Kama unavyojua kwa wanaume, umri unapokuwa umesogea, kuna baadhi ya majukumu wanakuwa hawawezi kutimiza. Kwa hiyo mimi ikanipasa kutafuta kijana, na hiko ndo kimekuwa chanzo cha hizi changamoto zote ambazo zinanikuta. Binti yangu, mwanangu, kama una uwezo kunisaidia, naomba unisaidie.
Kwanza nikupe pole sana mama, pole sana kwa alokukuta.
Naomba unisaidie, maana mume wangu ni mkatili sana sana, yaani akinikamata mawili ni kwamba nifukuzwe kwenye ile ndoa au aniue, na mimi kufa kwa sasa bado mapema. Hapa penyewe kichwa kinaniuma, sijui yule kijana kama atakuwa salama huko aliko, sielewi, maana yule naye akikamatwa ni kifo.
Wewe ni nani na unatafuta nini kwenye kijiji chetu?
Upasi kujua mimi ni nani.
Unasema sipasi kujua ngali na kuona kwenye hima yetu, na isitoshe sio mara moja na kuona, ni zaidi ya mara moja. Unakuwa unatafuta vitu, unatafuta kitu gani?
Binti, mbona niuliza sana? Na angali hii ni mara ya tatu kukutana naye. Mara ya kwanza uliniuliza nikakujibu. Kuna mwanamke anamtafuta.
Ni mwanamke yupi?
Huyu ni mwanamke ambaye ametoroka kwenye maa yetu na amekimbilia kwenye maa yenu.
Na kwa nini umeingia kwenye hema yetu bila taarifa? Au nikaambia maskari?
Kwamba askari wako wanaweza wakanifanya kitu chochote?
Usijibu jeuri ngali upo kwenye hema yetu.
Himaya tukufu
Imekuwaje?
Sijafanikiwa. Ila inaonekana wale watu si watu wazuri hata kidogo, kwa sababu hata macho yake ni dhahiri, yani anavyoniangalia hivi. Hapana.
Wale si watu wazuri kweli mwanangu. Kama wangekuwa watu wazuri, mama yako mimi mpaka leo ningekuwa kwenye himaya yangu, lakini ona huku unapopata shida.
Tuondoke.
KAJIKO.
Sasa nisikilizeni. Si amekimbia, si ametoroka na mke wangu na mmeshindwa kumpata. Hivyo basi nahitaji mdogo wake akamatwe, na sio kukamatwa, na aletwe hapa.
Sawa chief.
Potea! Hey! Na akipatikana
Kajiko.
Kwani kuna nini lakini?
Himaya tukufu ya
Tulia. Tulia. Unaitwa nani?
Tausi.
Kwa nini uko peke yako porini?
Natoka huko.
Wapi?
Kuchukua dawa.
Kuna mwanamke mmoja namtafuta. Sijui kama mbatia kukutana naye.
Hapana.
Una uhakika? Wewe hujakutana na mwanamke yote ambaye amevaa chini amevalia nguo nyeupe na juu amevalia nguo nyekundu?
Nimemuona.
Yuko wapi?
Huko. Nimemwacha huko nyuma.
We Kajiko, unafanya nini hapa? Toka! Umbea tu. Na wewe siku ikifika utapigwa, na sio kupigwa tu, utawekwa.
Kajiko, Kajiko, hey, hey, Kajiko, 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 hey, himaya tukufu ya Oh, Kajiko, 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 Kajiko.
Kazi nzuri sana.
Kajiko, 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 Kajiko.
Unaweza kuniambia kaka yako yuko wapi? Ongea! Hataki kusema. Kwa hiyo kajifanya mjanja kunizunguka katika himaya yangu Kudiriki kutembea na mke wangu na kumtorosha katika himaya yangu. Kaka yako yuko wapi? Utaki kusema? Sasa sikiliza, kaka yako asipopatikana nitakutafuna mbichi mbichi, na utapata adhabu ukiwa hapa hapa kwenye mti, na ukileta upuuzi tutakuteketeza hapa hapa kwenye mti. Ndiye kakako yuko wapi?
Mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Na sasa kama hujui chochote, basi hapa ndo patakuwa mahali pako pa kuishi. Nataka adhibiwe, apigwe, na sio kupigwa tu, nataka awekwe, na sio kuwekwa tu, nataka popo kanya mbingu.
Sawa chifu, tutamweka barabara.
Asante sana, maana hata sikumbuki hizi shanga alipoziangushia, kwa sababu pale tulivyofumwa nilikosa kabisa mwelekeo, na wewe ulivyonikimbia ndo kabisa ukanichanganya umeenda wapi. Nilihofia labda utakamatwa,
Okay, sawa, usijali. Cha msingi ni kwamba kwa sasa inabidi tuwe makini zaidi. Ilikuwa inanipa sana mawazo kwa sababu nilikuwa sijui uko wapi, nitakupataje, na tumaini langu jipya likaja baada tu ya kuziona hizo shanga.
ila namshukuru sana huyu binti, yeye ndo amenisaidia hapa kijijini. Baada tu ya kuingia katika himaya yao, yeye ndo alikuwa msaada kwangu.
Ni sawa. Yote kwa yote, pia nimshukuru sana binti hapo kwa msaada ambao umeutoa kwa ajili yake. Maana ingelikuwa ni mtu mwingine pengine angeweza kumtelekeza au kwenda kumtambulisha mbele ya raia kule, na mwisho siku mambo yangeharibika. Nikushukuru sana.
Sawa, ila mimi naona yani ni kama ushauri. Haya maisha ya kuendelea kukimbia hapa hapa hapa, alafu msituni huku mazingira sio salama hata kidogo. Nikopo naona ni bora nikatoe taarifa kijijini kwetu ili muwe na uhuru wa kuweza kuishi hapa bila ile heka heka.
Wazo lako sio baya, wazo lako ni zuri. Kwa sasa sidhani kama itakuwa ni sahihi kufanya hivyo, ni mapema mno.
Sawa.
Mi pia mwanangu, sitatoka nje sana na mgeni wetu. Kuhusu taarifa ya kwenda kuwasilisha kijijini kwenu, tutakwambia sisi wenyewe, sawa eh? Kwa sababu kwa sasa ukienda ni bado mapema sana sana. Sasa unatambua mimi huko nilikotoka nimetoka kwa changamoto eh? Kwa hiyo mimi naomba usubiri ruhusa yetu, pia utaenda kuwasilisha. Nini lakini kuna ulichoona?
Hapana, tuondokeni.
Inawezekana vipi? Inawezekana vipi binti mdogo kama yule atokee kwenye mikono yako?
Ina maana kwamba mimi ndo unaniambia mimi ndo mzembe? Kwamba mimi ndo nimemtorosha?
Acha pumbavu wewe. Mara ya mwisho ulibaki naye wewe.
Kamanda, usiniletee habari zako hizo. Usiniletee habari zako kabisa kamanda. Kumbuka wewe ndo niwe kuacha naye.
Sikiliza. Tusigombane, tusilaumiane. Sawa? Tufanye mpango tumtafute kabla chifu hajajua hili. Sawa? Sikiliza. Huko hakuna njia. Nimeshakagua. Tutokee huku.
Hapa tukipita hapa sisi tunatokea ng'ambo ya pili.
Nimeingia sasa hivi nimeangalia hapa hakuna njia kabisa. Tutokee kwa huku.
Sawa.
Kajiko
Oh, asante sana. Kumbe nilidondosha.
Mimi nafikiri kwa mazingira jinsi yalivyokaa hapo, ni bora tu tumruhusu aende.
Hata mimi naona ni sawa mwanangu. Ungeenda kwanza nyumbani kwa sababu umekaa muda mrefu na sisi huku porini.
Kajiko.
Hata nyumbani watakuwa na hofu pia.
Sawa, unamaanisha nyinyi mnabaki porini?
Hapana, sisi hatuwezi kubaki huku porini. Tunachokiangalia ni kwamba tukushukuru sana kwa sababu umetoa msaada wa kutosha, lakini tukuruhusu uende, na sisi tutaendelea kuangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza usalama wetu na ikiwezekana kurudi kwenye himaya yetu.
Sawa, ila kama kutatokea chochote basi mama nadhani pale unapajua tulipokutana, unaweza ukaja pale nitakuona.
Usijali kuhusu hilo mwanangu. Kama tutapata changamoto yoyote, sita kukutafuta. Asante kwa msaada wako.
Sawa, niwatakie safari njema.
Asante sana, na wewe uende salama pia. Sasa unasikia, yani hapa hakuna A wala B, yani hakuna kushoto wala kulia. Haya mazingira sio salama kabisa, inabidi tuondoke.
Una uhakika tutakapoenda huko tutakuwa salama?
Siku zote mwanajeshi wachagui vita. Hii ishakuwa vita tayari. Haya mazingira yote tunayoona haya sio salama hata kidogo. Kwa hiyo chochote tutakachokifanya hapa ni lazima atakuja kututafuta na mwisho wa siku tutakuwa kwenye mazingira hatarishi zaidi. Sikiliza, Mimi naona ni bora tukatoka hapa twende hata nyuma ya hiyo milima hapo huko. Tunaweza kuwa tuko salama zaidi kuliko hapa tulipo. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa, haina shaka, lakini sawa.
Lakini nini sasa?
Nahofia.
Fanya haraka wewe. Ndio nini sasa hivi?
Nimechoka.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani tupo kwenye hatari, bado wewe unaleta mazoezi. Oya, sikiza. Tutakufa.
Nimechoka.
Kaa kimya.
Tuondoke. Tuondoke.
KAJIKO KAJIKO.